Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari hizo. Karibu. Nadhani ni wengi tunafahamu ni kwa namna gani Baba Levo anatumia nguvu kubwa sana kufanya mambo ya wenzie yaende wakati mwingine kuliko hata ya kwake. Nadhani wengi tunafahamu ni kwa namna gani anatumia effort kubwa sana kusukuma kazi za Diamond Platnumz. Sasa jambo ambalo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza, je, hii vita aliyoiingilia ataiweza? Tunajua dhahiri kwamba miongoni mwa watu ambao wako against Harmonize ni Baba Levo, na miongoni mwa watu ambao wanakinzana katika mitazamo na Mwijaku ni Baba Levo. Hii yote ni kutokana na upande ambao wote wamesimamia. Kiuhalisia ukweli ni kwamba Baba Levo kasimama upande wa Diamond Platnumz, huku Mwijaku akiwa upande wa Harmonize na Alikiba na akitema fakti. Na miongoni mwa vitu ambavyo Baba Levo huwa anavifanya, amethibitisha kwamba yeye Diamond Platnumz ni bosi wake, na kwa namna yoyote ile atafanya lolote kumlinda, atafanya lolote kufanya kitu ambacho kitamfanya afarijike ama ahisi furaha. Sasa changamoto imekuja mara baada ya kuonekana picha ya Harmonize pamoja na Alikiba. Baba Levo kanunua upya kabisa ugomvi na kuandika maneno mengi sana. Tunamjua ni mtu ambaye huwa anaropoka sana, anazungumza maneno mengi sana. So miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Baba Levo ni juu ya kwamba hawa watu wanaungana kwa ajili ya kumwangamiza Diamond Platnumz, lakini anasema Diamond ni kama maji, hawamuwezi. Lakini pia ye mwenyewe ametangaza kwamba ngoma ya Diamond Platnumz ni ngoma bora na atawasumbua sana hawa ambao wanajiunda kwenye timu kwa ajili ya kumwangusha, na ameenda mbali zaidi na kusema ngoma bora kwa saizi ni hiyo ya Diamond Platnumz, kitu ambacho wengine wanajiuliza, je, ngoma yake ina maana yeye mwenyewe amekubali kwamba haina ubora, kwa sababu ye mwenyewe ameachia wimbo hivi karibuni na unaendelea kufanya vizuri, unaitwa Binadamu. Of course ni wimbo ambao kama si kujichetua kwa Baba Levo, kiuhalisia ameongea fakti na kitu ambacho kiko wazi namna sifa za binadamu zilivyo. Lakini ameenda mbali kwamba yeye atafanya chochote mpaka atakapozungumza Diamond Platnumz. Sasa leo pia ameshare kitu kimoja kwamba anaenda kuachia ngoma inayoitwa Singeli Mapiano, kwamba amechukua singeli afukatia amapiano ndani yake, na anasema bosi wake Diamond Platnumz anamruhusu, ameshamruhusu kwamba Jumatatu aachie ngoma hiyo ambayo yeye ameita ni Singeli Amapiano. So kwa lugha nyepesi ni kwamba moja kwa moja amesema naye anaenda kucompete na kitu ambacho yeye ameamini kwamba ni timu inayoundwa ili kuwadidimiza Wasafi, ni timu iliyoundwa ili kwenda against na wao. Lakini ikumbukwe tu kwamba pia miongoni mwa watu ambao wana show nyingi pia wiki hii ni Arusha, ambako pia Wasafi wako huko. Zuchu na Rayvanny wanaenda kufunga mwaka Arusha, ambako pia kuna show hiyo hiyo. Lakini pia Rayvanny ambaye naye kutoka Wasafi ameshare tour ya dunia ambayo ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, inamuonyesha ratiba atakayokuwa nayo ndugu yake Maluma, ambaye amesema ni Europe tour, ni tour ambayo ataifanya katika nchi ya bara la Ulaya. Ameanza kuanzia tarehe 24 mwezi Februari, ambako yeye mwenyewe pia ameshare kwamba huenda akashiriki na Maluma katika tour hii. Tarehe 24 mwezi wa pili inaanza huko maeneo ya Zagreb ambako itakuwa ni Croatia. Lakini pia tarehe 26 mwezi huo huo wa pili atakuwa Cracovia, maeneo ya Polonia. Ni tarehe 27 itakuwa ni Vienna, Australia. Tarehe 2 March atakuwa Athens ambayo itakuwa ni Grecia. Lakini tarehe 4 March atakuwa Geneva ambako itakuwa ni Switzerland. Lakini pia Machi 7 atakuwa Amsterdam, hiyo ni Holland.
Wakati Machi 7 hiyo hiyo ni Amsterdam, lakini Machi 10 atakuwa Paris, Ufaransa. Machi 11 atakuwa Montpellier huko Ufaransa vile vile. Ufaransa atakuwa na show mbili. Wakati Machi 14 atakuwa Tirana, Albania. Machi 16 atakuwa London, United Kingdom. Machi 19 atakuwa Florencia, Italia. Wakati Machi 20 atakuwa Zurich, Switzerland tena hapa. Wakati Machi 28 atakuwa Luxembourg. Wakati Machi 29 atakuwa Frankfurt, hii ni Almania. Wakati Machi 31 atakuwa ni Barcelona, Hispania. Machi April 2 atakuwa Lisboa, itakuwa ni Portugal. Lakini Machi 5 atakuwa Madrid, Hispania, na Machi 8 atakuwa Bucharest, itakuwa ni Romania. Na April 10 mwezi April 10 mwaka 2022 atakuwa Tel Aviv, Israel. So ni bonge moja la show ambayo itachukua muda mrefu, ambako Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao tunatarajia kuwaona wakishiriki. Wakati tarehe 18 mwezi wa 12 Rayvanny pia atakuwa huko Arusha kwenye show ambayo imeandaliwa na Mega FM. So Arusha ni zamu yao kwa sasa kupitia Rayvanny na kupitia Wasafi, kwa sababu Zuchu pia atakuwa huko, huku Baba Levo akitangaza kwamba yeye peke yake anawamudu kati ya anamudu Alikiba, lakini pia anamudu Harmonize. Hata wakiungana kwake yeye hawamuwezi. So jambo na issue ya msingi ya kujiuliza ni kwamba Baba Levo kweli atauweza huu moto ambao anasema yeye anaumudu? Of course ni mtu ambaye ana energy ya kuzungumza na hachoki, lakini to be honest, kwa huku alikwenda, na bahati mbaya zaidi ama nzuri ni kwamba hawezi kutarajia kupata jibu lolote kutoka kwa Alikiba, na hawezi kujibiwa pia na Harmonize, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao hatuwasifii, ila wamejitahidi kuwa loyal na wamejitahidi kuwa humble na kuelewa namna game ya bongo inavyoenda. Mawazo yako pia yana nafasi yake tofauti kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji. So dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, usisite na wala usichelewe, bonyeza maandishi mekundu yanaandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na ulimwengu mkubwa kabisa wa wanafamilia wa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kualika ndugu jamaa na rafiki kwa kushare pamoja na kulike, huku comment yako ikiwa ya muhimu sana. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji mwema. Ciao.